Hivi wewe unajuaje? Binti, huu ushahidi wako ulionao kama ni wa maneno maneno tu hivi hivi, nitakutandika makofi na nitakulaza kituo cha polisi. Huwezi ukaja tu hapa na utani utani juu ya familia yangu. Sitaki mambo ya kipuzi na ujiheshimu. Ala,
Tusifike huko mzee. Tena kwanza huko nilikotoa ushahidi huko. Ili natoka tu ndani hivi. Nimekutana na ile ndinga lake analoturingishia huko mitandaoni ile. Mwana mwigizaji wa kike anayemiliki gari kali. Plate number Leila. Jamani. Halafu mzee imebaki hivi. Hii, umeona hii? Kidogo ni uwe yule mwanamke wako. Anapenda kurusha risasi yule demu wako yule. Mimi nahisi kwanza atakuwa amemuua Marcus, maskini ya Mungu jamani.
Marcus, hivi wewe unajua hizi stori zako zinanichanganya. Unanichanganya na hizi stori zako. Zabron,
Na wewe sijui ndo Zabron, sijui ndo nini. Baki huko huko. Huko huko. Mbona paniki vitu vidogo? Tulia nikupe vitu. Tulia nitoe ushahidi, sawa? Tulia. Kitu hicho. Sasa kaa kwa kutulia tajiri yangu, usikilize mzigo, sawa? I am Melinda the Genius, boss baby, mama yao. Mama ya mjini, hatuchagui wanaume kwa sura, tunaangalia pesa.
Huo ndio ushahidi eh? Binti, naomba unisikilize. Kama kuna mtu amekutuma uje hapa usome ramani yoyote ya nyumba yangu kwa kigezo hicho cha kipumbavu, rudi ukamwambie amefeli.
Haki ya Mungu mzee, Nina ushahidi wa Leila kumuua Rose.
Zabron! Zabron! Binti, haya toka. Toka! Nakwambia toka. Bon. Nina ushahidi. Haya, ondoka zako.
Sawa mzee.
Hi jamani, my love, karibu. Ah, mpaka umepungua kwa siku moja. Vipi, Rosa anaendeleaje? Vipi kuhusu waliompiga risasi? Hawakuiba chochote?
Hawakuiba kitu chochote.
Au labda ni wapinzani wake wa kwenye kazi. Maybe hawakupendezwa na alivyopokea tuzo.
Hilo ndio linaloniumiza kichwa sana tu.
Pole baby, atakuisha. Ngoja nikuandalie chakula kidogo, pate kitu cha kula.
Leila, who is Marcus? Huh?
Nani? Marcus. Marcus ni meneja wangu, ila umemfahamu vipi kabla sijamtambulisha kokote?
Kwa nini sipaswi kumfahamu?
No, kwani wewe umemfahamu vipi Marcus?
Unasahau kwamba wewe ni mtu maarufu sana.
Yes, lakini sijamtambulisha bado kwa sababu bado namwangalia nione kama tuna uwezo wa kufanya kazi pamoja vizuri. That's why nashangaa kwamba unaniuliza kuhusu yeye.
Leila, naomba unijibu swali hili. Kati yako wewe na Marcus hakuna ajenda yoyote?
Ajenda? Yeah, kama ni ajenda za filamu tuna mipango mingi sana daddy.
Haya, tuachane nayo. Tunaweza tukaongelea mambo mengine.
Darling, mbona unalia? Oh no, usiwe hivyo please. Mbona mimi niko hapa nakujali. Please.
Yaani mimi sina matumaini kabisa. Natamani niwe kama awali, niwe tu kama wanawake wengine.
Lakini si unajua mimi napambana kwa ajili yako. Na nakuahidi na Nakuhakikishia very soon utarudi katika hali yako. I promise. Naomba usiendelee kulia please, tafadhali.
Cosmas.
Utaendelea kusababisha matatizo mengine. Nakuomba. Alafu isitoshe sasa hivi ni usiku.
Niache Cosmas. Kama kunisaidia ungekuwa umeshanisaidia, lakini huna msaada wowote.
Hi baby.
Hello.
Vipi?
Sure.
Misheni yetu iliendaje?
Kwa nini uliniingiza chaka?
Chaka, vipi? What do you mean?
Kwa nini ulinidanganya wodi ya Rose?
Marcus, nilichokwambia ni alichoniambia Venus. Hamna kitu cha tofauti nilichokwambia.
Usinifanye mjinga mimi. Usinifanye mjinga. Na kwanza ilikuwaje mpaka Mr. Venus ananiulizia mimi? Yaani ilikuwaje kwaje mpaka akanitaja?
Huwezi kuamini Marcus. Mpaka sasa hivi sielewi. Lakini nilipomuuliza alisema kwamba mimi ni mtu maarufu, kwa hiyo hamna cha kushangaza kwamba watu ambao wamenizunguka wanafahamika. So I don't know. But nilipomwambia wewe ni meneja wangu, niliona kama ameridhika hivi.
Come on. Yaani kirahisi rahisi tu hivyo unaamini atakuwa ameridhika? Ulichotakiwa wewe ni kuhoji imekuwaje mpaka akanifahamu, imekuwaje mpaka akamtaja Marcus. Hicho kitu utakuwa ukijue.
Mimi sijui Marcus, lakini hisia zangu zote zinatiki kwa yule mwanamke wako niliyekufuma naye.
Hivyo mwanamke, kwa nini unakuwa mbishi hivyo? Kwa nini unakuwa mbishi sana? Unaangalia kitu kimoja hicho hicho, unaangalia kitu. Nimeshakwambia yule ni mwanamke tu takataka ambayo nimekota barabarani. Alichokuwa anaking'ang'ania hapa ni pesa yake basi. That was it. Na hata kama amesikia hana connection yoyote ya kusema kitu chochote ile sehemu yoyote. Kwa nini unapenda kung'ang'ania vitu? Yaani ungejua mimi nakaa hapa naumiza kichwa. Yaani vipi tutafanya jaribio la pili la kumuondoa Rose? Na yote hii kwa faida yako. Na imekuwaje Mr. Venus anaanza kuniulizia mimi? Kama Venus ameanza kuulizia mimi, maana kuna vitu tayari ameshaanza kuvijua. Unajua ni nini? Inachotakiwa hapa ni mimi kumuondoa Rose. Sasa inakuwaje wewe mpaka leo hii haujui bado Rose amelala katika wodi gani?
Marcus, Mr. Venus ni mjanja sana na ana akili nyingi mno. Mimi huwezi kuamini, nilimuuliza akaanza kuniuliza eti kwamba kwa nini nataka nifahamu wodi ya Rose wakati siendi kumtembelea. Wewe unahisi kama haya ni maswali mepesi?
Sasa kama na akili kiasi hicho, yaani aliwezaje kukutajia wodi ambayo na Rose? Aliwezaje?
Mimi nimeshajua udhaifu wake. Kwa hiyo akiwa amelewa anakuwa rahisi kutoa information. So mimi nilimlewesha pombe, alipolewa nikamuuliza tena, akaniambia ward number ambayo nilikwambia wewe. That's it. Ila Marcus, naona kama Hiyo plani ya kumuulia Rose hospitali kama imeshafeli, tuachane nayo kabisa. Cha msingi tufikirie tu njia nyingine ili tuiache kabisa. Alafu empata picha Rose akifa kwa hali ya utata hospitali, itakuwa rahisi sana kwa Venus kuconnect hizo dots. Tuachane nayo, naomba tufikirie njia nyingine kabisa, Marcus.
Cosmas, bosi anakuita ofisini.
Ameshakuja?
Yeah, muda sio mrefu.
Okay, nakuja.
Hi.
Sema ulichoniitia.
Ungependa labda kuagiza chochote? I'm very sorry, Tresha. Naomba rudi kazini and very soon nitakuongezea bonus mimi kama mimi.
Kwa hiyo wewe unahisi kuniongezea mimi bonus ya mshahara ndo nitashawishika nirudi kufanya kazi na mtu mnyanyasaji wa wanawake kama wewe?
Hiyo sio maana yangu. Mambo yanaenda kuharibika pale ofisini na tunaenda kupoteza fedha nyingi sana.
Sikiliza. Hiyo ni sababu ya upumbavu wako one. Na right Rose akirudi ndipo atakapojua kwamba utendaji kazi wako ni mzigo kwake.
Lakini hapo unavuka mipaka, Tresha.
Namheshimu sana dada yako kwa sababu ni mtu mzuri sana kwangu, ila ningekuwa nishakupandisha kizimbani mapema sana. Najua nikiamua nitaharibu hii brand ya kampuni na itamwathiri dada yako Rose ambaye hajanifanyia kitu chochote. Sasa nikwambie, hivi unajua kufanya kazi na ndugu wakati mwingine ni kitu kibaya sana, kwa sababu yale malalamiko ya Modus na malalamiko yangu mimi, laiti Rose asingekuwa ndugu yako wewe, angekuwa kutimua zamani sana, kitambo.
Nishakwambia unavuka mipaka hapo, Tresha.
What? Wewe umevuka mipaka yangu mingapi? Wewe umevuka mipaka yangu mingapi one?
Okay, tuachane nayo basi. Naomba rudi kazini tafadhali.
Sahau kuhusu hilo. Na naomba usinipigie tena simu.
Tresha, eh? Hivi unajua kwamba tunaenda kupoteza mamilioni ya fedha pamoja na uaminifu mkubwa tuliotengeneza kwa miaka mingi kutoka kwa client zetu? Unajua hiyo lakini? Eh? Wewe unahusika kwa kiasi kikubwa sana katika kuikuza hii brand.
Na hii brand ikishuka hata wewe utashuka. Kumbuka hilo.
Nisikilize, siko katika timu na nimeshaandika barua ya kuacha kazi. Utaikuta kesho asubuhi ofisini kwako.
Tricia. Mwone basi huruma hata Rose. Eh? Rose amekuwa kama dada yako. Rose amekufanyia mambo mengi sana wewe. Hebu kumbuka hilo tafadhali. Kwa hiyo utapenda kwamba Rose atoke hospitali akute ofisini mambo yameharibika eti kwa sababu tu wewe umeacha kazi? Please.
One, mtu wa kwanza kumhurumia Rose ni wewe.
Tricia. Tricia. Tricia.
Brother. Ah.
Ulijua tukimbia mpaka lini?
Ah. Ah.